Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wa Alhuda TV, tukirudi tena katika kipindi chetu cha sherehe ya kitabu cha Burda. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Tukiwa tuko na al-Imamu al-Busiri na sifa zake alizosifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na tukiangalia utaona ni mtu ambaye kwamba alikuwa ametamakan katika ulumu mbalimbali, kwa sababu kila ubaiti anaoandika utaona una marejeo, una mahali ambapo kwamba upo unategemea katika vyombo vya kielimu. Al-Imamu al-Busiri bado aendelea kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya kumwambia fahuwa alladhi tamma ma'nahu wa suratuhu thumma istafahu habiban bari'un nasami, akamwandikia munazzahun an sharikin fi mahasinihi, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hana mshirika katika uzuri wake. Fajawharul husni, ile asli sura jauhar ya uzuri wa Mtume, fihi, kwa Mtume, ghairu munqasimi, haugawanyiki, hakuna kigawanyo. Mtume uzuri wake haukugawanywa kwa watu wengine. Waweza ukaniuliza na maarufu kwenye Qur'ani na ilivyokuja kuwa Nabii Allah Yusuf alikuwa amepewa uzuri wa ajabu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na uzuri, uzuri wenyewe umefinikwa na jalal, umefinikwa na utisho. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndio mzuri kuliko mitume yote, kuliko viumbe vyote. Yule Ibn al-Faridh katika kasida yake ambayo kwamba ni maarufu akisema, qalbi yuhadithuni bi annaka mutlifi ruhi fidaka arafta am lam ta'rifi, alifika wakati alisema, law asma'u Yaquba dhikra malahatin fi wajhihi nasiya aljamala liyusufi, lau watu wangelimsikizisha Nabii Allah Yaqub uzuri wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, nasiya aljamala liyusufi, angelisahau uzuri wa Yusuf alayhi salam. Au law raahu aidan Ayubu fi sinati alkara min albalwa shufi, au Nabii Allah Ayubu wakati alivyokuwa mgonjwa angeliona uzuri wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam angelipoa hapo hapo. Kamulat mahasinuhu, mazuri ya Mtume yamekamilika. Falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi, lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angelitoa nuru yake akaipatia zawadi mwezi, basi mwezi haungelipatwa. Lilbadr, huu mwezi ungelichukuliwa nuru ya Mtume ukapatiwa, basi ingelikuwa hakuna siku kaambiwa kuna khusufu wala kusufu wala nini, kwa sababu ya nuru ya Mtume. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi, pamoja na kutafannan wenye kumsifu Mtume na kumsifu Mtume, kila mmoja na kasida yake kubainisha Mtume ni hivi, Mtume ni hivi. Yafna zaman, hizi zama zitaisha. Yafna zaman wa fihi ma lam yusafi, zama zitaisha na kutabakia pana mambo mazuri ya Mtume na pana sifa za Mtume za ndani hazikutajwa. Kwa hivyo hakuna anayejua kadri ya Mtume isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kadri ya Mtume isipokuwa yule aliyomwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Hakuna anayejua kadri ya Mtume isipokuwa yule ambaye kwamba alimwambia warafa'na laka dhikrak. Wengine ni kutabaruku katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri baada ya kusema munazzahun an sharikin fi mahasinihi fajawharul husni fihi ghairu munqasimi, akasema da' madda'athu an-nasara fi nabiyihimi, wacha walodai manasara kwa mtume wao. Da, wacha, na ni amri kutokamana na wadaa yadau bimaana truk ay utruk. Na pia baadhi ya watu wa sarfa wasema kuwa hii fi'lu madhi yake ilifishwa, kama utaona katika vitabu vingi vya tasrif kuwa da ni hivyo hivyo, da haina madhi yake.
Kwa hivyo da' mad'athu an-nasara, vyovyote itakavyokuwa, da' bimaana truk, acha. Mad'athu an-nasara, walodai manasara, fi nabiyihimu, kwa mtume wao, fi nabiyihimi, kwa mtume wao. Manasara walidai nini? Lazima tufahamu manasara walidai kitu gani kwa mtume wao. Mtume wao ni Nabii Allahi Isa. Manasara walidai na madai yao kuwa Isa ni mwana wa Mungu. Manasara walidai kuwa Isa mwenyewe ni Mungu. Al-Imam al-Busiri asema da' mad'athu an-nasara, wachia mbali, wachana nao walodai manasara fi nabiyihimi, kwa mtume wao Nabii Allah Isa alayhi salam. Madai yenyewe ni kumfanya Mungu na kumwita ni mwana wa Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, la tutruni kama atrati nasara Isa ibn Maryam, musinipaize, yani musinipeleke mbali katika sifa kama vile manasara walipompitisha mpaka Isa alayhi salam. Walipitisha mpaka gani? Rudi katika hadithi, katika shurahul hadithi na vitabu vilivyoeleza manasara walipita mpaka gani. Walimuita Nabii Allah Isa Mungu, walimuita Nabii Allah Isa mwana wa Mungu. Katika ummati Muhammad, ni Muislamu gani anayemuita mtume Mungu? Hakuna. Ni Muislamu gani anayemfanya mtume ni mwana wa Mungu? Hakuna. Kwa hivyo itrai imekatazwa na kaida katika hadithi twafaa tufahamu katika hadithi hii pana tashbihi ndani yake. La tuturuni kama, kwa kafu. Lazima tufahamu wajhu shabah katika itrai nini, ili tusifanane na itrai ya manasara. Tumekatazwa itrai, itrai isiwe ya manasara. Lazima tutafute wajhu shabah. Wajhu shabah utaona walimwita Mungu, walimwita mwana wa Mungu. Kwa hivyo tusifikie hapo, tusishirikiane katika wajhu shabah hii, tuiepuke hili. Nabii Allah al-Imam al-Busiri asema da' mad'athu an-nasara fi nabiyihim, waacha waliodai manasara kwa mtume wao, tusifike huko, tusimwite mtume Mungu, tusimwite mtume mwana wa Mungu. Kisha asema wahkum bima shit, baada hapo hukumu unachotaka, madahan fihi, kumsifu mtume sallallahu alayhi wasallam, wahtakimi, uwe na hikma. Angalia al-Imam al-Busiri ile hadi ambayo kwamba ameiweka, da'a mad'athu an-nasara fi nabiyihim, wata walodai manasara kwa mtume wao. Da'a mad'athu an-nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta, hukumu kwa unachotaka, madahan fihi, hali ya kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wahtakimi, hii ni taakidi, yani maana yake uhukumu, kuhukumu, uzatitishe, uhakikishe katika kumsifu mtume. Wahtakim fi madhi nabii, msifu mtume kiuhakika, msifu mtume kwa itqan, usibahatishe. Lakini baada ya nini? Baada ya kuacha yale ambao kwamba wamedai manasara kwa mtume wao. La kusikitisha, pana watu hutumia hadithi hii la tuturuni. Taona watu wamsifu mtume asema mtume mwenyewe asema la tuturuni, msinisifu. Mtume asema hakusema msinisifu, msinipitishe mpaka kama watu wa Nabii Allah Isa walivyompitisha mpaka mtume wao. Swali twakuuliza, watu wa Nabii Allah Isa walipitisha mpaka mtume wao, walimwambia nini? Walimwambia Mungu, walimwambia mwana wa Mungu. Swali lingine, je, kunao katika ummati Muhammad anamfikisha mtume kumwita Mungu? Anamfikisha mtume kumsifu paka kumwambia mwana wa Mungu? Huu umma umehifadhiwa, haufiki huko. Huu umma umehifadhiwa, ummati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitakupa dalili moja tu tutosheke nao. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'an anamwambia innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wale wanaokubai, wanaokuvoti zile bai'a, zile bai'atul aqaba, bai'atul ridwani, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale wanaokubai wambai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna mtu yoyote amesema mtume ni Mungu? Hakuna. Huu umma haufitiniki.
Inni la akhafu alaykum an tushriku min ba'di. Huu umma hauwezi kufitinika mpaka kufika kumwita mtume ni Mungu au ni mwana wa Mungu. Alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu asijalie. Lakini aya hii niliyoitoa, hebu tasawar leo ingeliteremka kwa Nabii Allah Isa, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale wanaokubai wewe humbai Mungu. Kungelikalika kweli ulimwenguni? Lakini angalia imeshuka kwa mtume, ummati Muhammad hawatoki katika mipaka. Kwa hivyo da'aba da'athu nasara fi nabiyihim, wata walodai manasara kwa mtume wao. Wahkum bima shi'ta, hukumu unachotaka, madahan, hali ya kumsifu, fihi, kumsifu mtume, wahtakimi, na uwe na ihtikam, manake ihtakim bana atqin, yani zatitisha katika kumsifu mtume, wala tatajawaz anil haddi linsaniyi ila alwasfi samadaniyi, usipite tu mpaka wa kumtoa kwenye ubinadamu ukampeleka mpaka wa Mungu basi au mwana wa Mungu, hapo usivuke. Lakini sifa mahasin, mambo mazuri mazuri, msifu nao mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaqi mzuri zilizothubutu msifu nazo mtume sallallahu alaihi wasallam, umbile la mtume zilizothubutu, nyusi za mtume, weupe wa mtume, pua ya mtume, mwendo wa mtume, kula kwa mtume, zote hizo zitie katika kumsifu mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam al-Busiri akiendelea kusema fansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafi. Ubeiti hii ni tafrii ya kuelezea au ni tafsiri kuelezea ule ubeti wa mtu wa nyuma, da'ama da'athu an-nasara fi nabiyihim, wata walodai manasara kwa mtume wao, wahkum bima shi'ta madahan fihi wahtakimi, hukumu unachotaka chochote hali ya kumsifu mtume, wahtakimi, na uwe na hikma, usivuke mipaka ile ambayo kwamba amesema mtu nyuma al-Imam al-Busiri, yani kama kutilia taukidi, kutilia mkazo. Sasa kama mfano mtu atajiuliza vipi, yani ukijiuliza vipi, amekuja nafaa tafsiri asema fansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin, mnasibishie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ma shi'ta, unachotaka, min sharafin, kutokamana na utukufu wowote. Wansub ila qadrihi, mnasibishie mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwenye cheo chake, ma shi'ta, chochote unachotaka, min idhami, kutokamana na mambo matukufu. Kipimo ni ihtakim, kuwa na hikma, usipite katika tajawuzi ya al-insani ukaenda katika alwasfu samadani, usipite katika sifa ambazo kwamba ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na hikma tu, mazuri yote mnasibishe mtume kwa hikma, yasivuke mpaka. Hicho ndio kipimo tu. Fansub ila dhatihi, nasibisha kwenye dhati ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mashita, chochote unachotaka, min sharafin, kutokamana na utukufu. Wansub ila qadrihi, nasibisha katika cheo cha mtume, ma ila qadrihi mashita, chochote unachotaka, min idhami, kutokamana na utukufu. Kwa nini? Kwa nini unasibisha vitu vyote hivyo unachotaka? Muhimu uwe na kipimo, usivuke kipimo, kwa sababu Alimamu Albusiri akwambia fa inna fadla rasulillah laysa lahu haddun fayuribu anhu natiqun bifami. Kwa sababu hii ni taalili, kama mtu atajiuliza ninasibishe chochote kwa mtume kutokamana na utukufu, ninasibishe chochote katika dhati ya mtume kutokamana na cheo, kivipi? Yani kwa nini mambo haya? Akuletea jumla taalilia, akwambia sababu fa inna fadla rasulillah, hakika fadla za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laysa lahu haddun, hazina mpaka. Maana hazina mpaka, usifahamu kuwa hazina mpaka, hazina mwisho. Maana yake kwa nisba ya mimi na wewe kumsifu, mimi nikiamua kumsifu mtume siwezi fikia ule mpaka, na mwenzangu mwingine anayeamua kumsifu mtume hawezi kumfikia mpaka, na mwanachuoni yoyote anayemsifu mtume hawezi kufikia mpaka. Mwenyezi Mungu ndo ajua mpaka wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa. Fa inna fadla rasulillah, hakika fadla za mtume, laysa lahu haddun, hazina mpaka. Fayuribu, akabainisha anhu, na hiyo madhi ama na hiyo huu mpaka, natiqun bifami, mwenye kutemka kwa ulimi. Fa inna fadla rasulillah, hakika ubora wa mtume. Alfadlu ni aziyada, ni atafawuq, alfadla rasulillah, ubora wa mtume sallallahu alayhi wasallam, laita lahu haddun, laysa lahu haddun, hauna ghaya, hauna upeo fulani. Manake ni sisi binadamu hatuwezi kumkusanya.
Mola Subhanahu wa Ta'ala ndo anaweza ajua mpaka wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajua sharafu ya Mtume mkomo wake. Fayuribu anhu natiqun bifami, akabainisha uzuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min a'raba bimaana al-idhhar wal-ibana, yani maana yake akabainisha kwa uzuri anhu na hizo sifa na sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, natiqun bifami, mwenye kutemka kwa ulimi, kwa ulimi, kwa mdomo. Yani maana yake hakuna yoyote anayetemka sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ataweza kutemka na kumsifu Mtume kufikia haddi yake. Fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun, hazina mpaka fadla za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Al-Imamu Al-Busiri akatoa mfano mmoja akasema, lau nasabat qadrahu ayatuhu idhaban, lau ingelinasibiana na cheo chake, ayatuhu, miujiza ya Mtume, lau miujiza ya Mtume ingelinasibiana na cheo cha Mtume sawa sawa, idhaman, kiutukufu, zikaenda sambamba na utukufu wa Mtume. Lau nasabat, lau ingelinasibiana ayatuhu, miujiza ya Mtume, qadrahu, na cheo cha Mtume, idhaman, kwa utukufu. Leo Mwenyezi Mungu angelimpatia Mtume miujiza kulingamana na utukufu wote aliompatia Mtume sawa sawa, asema mfano wake ahyasmuhu, lingelihuisha jina lake, hina yudaa, wakati anapoitwa jina lake kwa jina lake Mtume, darisarrimami. Darisarrimami yani arrimam addawaris, min idafati as-sifa ila almawsufi. Manake daris ni kitu kilotakalika, kitu kilichokaa sana kikatakalika. Arrimami ni mifupa. Sasa Alimamu Al-Busiri asema lau miujiza ya Mtume ingelinasibiana sambamba na cheo cha Mtume kinavyotakikana, ahya ismuhu, lingelihuisha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina yud'a, wakati linapoitwa darisarrimami, yenye kutakalika ya mifupa. Yani maana yake ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam jina lake hata ukalitaja juu ya maiti huinuka maiti. Ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwita hata maiti Muhammad yakuita alayhi salatu wassalam, basi angelifufuka. Hiyo ni lau nasabat qadrahu. Al-Imam Al-Busiri asema lau Mwenyezi Mungu angelimletea Mtume miujiza ikawa inaenda sambamba na cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahya ismuhu, lingelihuisha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina yud'a, wakati likiitwa daris rimami. Darisa ndo mafuulu, ahya ndo ingelihuisha, yani daris rimami, mifupa ambayo kwamba imetakalika. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama Al-Imamu Al-Busiri asema, lam yamtahinna. Kwa nini isiwe hivyo? Kwa nini katika miujiza ya Mtume isiwe Mtume akimuita hata maiti jina lake maiti huinuka? Kwa nini? Lam yamtahinna, Mwenyezi Mungu hakututia mtihani, hakutaka kutupa mtihani bima, kwa mambo ambayo kwamba tahya al-uqulu bihi, akili yenyewe hulemewa kuyafahamu yale mambo ndani. Leo ingelikuwa nilifikia hadi hiyo, ingelikuwa wengine wasema huyu sasa amefika daraja nyingine huyu. Watu wangelikuwa akili haziwezi tena. Sasa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatubainishia sharafu ya Mtume na fadhila ya Mtume zinazochukuana na akili zetu ili tusitoke kwenye mipaka. Al-Imam Al-Busiri asema kwa nini asipewe Mtume miujiza hiyo, tusione miujiza hiyo kwa Mtume? Akasema kwa sababu lam yamtahinna, Mwenyezi Mungu hakutupatia mitihani, al-imtihan, hatukutaka kutupa ikhtibari, hakutaka kutuonda kwa mtihani, bima ta'ya, kwa mambo ambayo kwamba ta'ya al-uqulu bihi, akili hugoma, akili inafika mkomo, haielewi. Bima ta'ya, al-ayi ni kitu kuemewa, yani hujui ufanye nini, uchanganyikiwe. Min ayi ya ya'ya ayyan. Lam yamtahinna, Mwenyezi Mungu hakutia mitihani bima, kwa mambo ambayo kwamba ta'ya al-uqulu bihi, akili hutahayari, akili inakoma, haielewi ni nini.
Kwa upande wa mtume. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kutuhurumia hakumpatia mtume miujiza mikubwa mingi mpaka sisi tukawa akili yetu haiwezi kufahamu, labda akili zetu zifitinike. Mwenyezi Mungu hakutaka hilo, hakutaka kututia mitihani hiyo. Kwa nini? Hirsan alaina, kwa sababu ya kutufanyia pupa Mwenyezi Mungu atupenda. Falam nartab, hatukuwa na nini? Na shaka kwa mtume wetu sallallahu alayhi wa sallam, wala mnahimi, wala hatukutahayari. Hama yahimu kwa maana ya kutahayari imepita kule nyuma katika mlango wa kwanza. Kwa hivyo falam nartab, hatukuwa na wasiwasi, wala mnahimi, wala hatukutahayari kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Mwenyezi Mungu amempatia mtume miujiza ambayo kwamba yachukuana na akili ya wafuasi wake kwenye kuifikiria ile miujiza, ili wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam akili zao zisitahayari, akili zao zisipite mipaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yamtahinna bima ta'ya al-uqulu bihi hirsan alaina falam nartab walam nahimi. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Insha Allah tukutane tena katika Al Huda TV katika halaka ambayo kwamba inakuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.